Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Dar es Salaam, kwanza kabisa niwashukuru sana sana sana.
Tumekupata wewe hapo
Mmekuwa mkinisapoti sana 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 siku zote, kwenye shida, kwenye raha, lakini siku zote mko na mimi na nashukuru sana sana.
Tumekupata wewe hapo, hakuna mwingine.
Na nawaambieni kabisa, nisingefika hapa pasipo nyinyi, upendo wenu na sapoti yenu kwangu. Na najua kabisa miongoni mwa madeni yangu niliokuwa nayo kwenu ni kuhakikisha kila siku siwaangushi na chia mawe juu ya mawe. Na niwahakikishie kwamba kila siku linadondoka jiwe juu ya jiwe. Nashukuru sana. Niwaambie kitu wanangu. Nishukuru sana sana serikali yetu hii ya awamu ya tano. Unajua kwa sababu gani? Hapa tunapozungumza kuna viongozi kama wote humu ndani. Niwaambie, niwatambulisheni na mjue kwamba ndani tuko na Mheshimiwa Waziri wa Habari, Tamaduni na Michezo. Bwana, shangwe nyingi. Uwepo wake tunajua Mheshimiwa Waziri ana kazi nyingi, lakini amekuja kutusapoti sisi. Hii inaonyesha kama serikali ya awamu ya tano inatupenda sana. Kweli sio kweli? Lakini pia tuko na mwenye mkoa wake Mheshimiwa Paul Makonda, na kwa kuonyesha kiasi gani anatuthamini na kutupenda, na tulimwahidi mkuu wa mkoa kwamba mapato tutakayopata leo hapa 20% yataenda kutibia watoto, akatuongezea tuimbe mpaka saa 11 asubuhi.
Wewe kwa sababu nalipa kodi kubwa
Lakini pia tuko na mheshimiwa mwenye dhamana ya utalii, Mheshimiwa Kigwangalla. Hawa viongozi wote wana mambo mengi ya kufanya, lakini kwa sababu wanatupenda sana ndio maana mpaka muda huu wako na sisi hapa tunaburudika nao pamoja. Zamani hivi vitu vilikuwa adimu sana, uongo kweli? Lakini sasa hivi kama nilivyokuambia, kuna Mheshimiwa Makonda, kuna Mheshimiwa Waziri Harrison Mwakyembe, kuna Mheshimiwa Kigwangalla na viongozi wengine wengi wamekuja kutunga mkono, na sisi tunawaambia kwamba hatuwaangushi. Tuendelee ama tusiendelee? Kuna watu wakati tunafanya mziki wakasema bwana Diamond mjanja mjanja, sio mwimbaji, haimbi. Mimi nawaimbia sasa hivi sasa. Si ndio? Tudi nataka weke mwanga hafifu, weka mwanga hafifu kwenye stage. Nipe spotlight, nipe mwanga hafifu kwenye stage.
Mondi, tumekufuata wewe.
Now, are you ready?
Hatuzuiani. Tamasha limeisha kwa wewe umelipa 10,000, nimelipa 10,000.
One. Kama unajua nyimbo naomba tuimbe wote. Dar es Salaam sema wo, sema ye, sema wo.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.